Yangu sasa nikaa naendelea kufanya kazi zingine pale. Yule mtoto akatoka ndani kule akaenda kuchukua ile chupa ya mafuta ya taa karibuni ya nusu lita nzima. Lakini imefikia kati nusu akanywa mara moja fasa akanywa. Sasa baba alipokuja mimi nikawahi kumuona. Kwenda kumkimbilia pale kwenda kudaka nakuta mafuta taa yote yale kanywa yameisha. Mtoto akaanza kutapatapa na kubadilika sura kabisa na kabani na kuanza kutoa macho anatapika ovyo. Kwa kweli shemeji yangu kwa sababu hamjui Mungu, kwa kweli aliongea maneno mengi sana kwamba wewe shemeji unataka mwanangu afe. Kwa hiyo mambo ya ulokole wako nataka mtoto wangu apone hapa. Bila hivyo tutaelewana vibaya. Kwa kweli mimi nikaanza kumwomba Mungu pale pale, nikamchukua mtoto nikaomba. Basi kidogo nikamwambia kijana wangu kama nenda kalete maziwa nimpe tumpe anywe. Lakini shemeji yangu anaongea maneno ni mabaya mimi nakwambia. Lakini mimi nikasema Mungu wewe ndio utakayenitetea. Basi kijana wangu akaenda kuchukua maziwa nikampa akanywa. Nilipotoka bibi akaniambia mpelekeni hospitali. Shemeji yangu akabidi yani akaondoka ni kama kususa fulani hivi kwamba utajua mwenyewe wewe ndio unasababisha mtoto wangu awe hivi yani mafuta taa. Basi ikabidi nikatafuta pikipiki pale, kijana wangu akaniambia kuna kijana wangu mmoja akaniambia mama, fadhaika wala usifadhaike. Na japo maneno yote anayoongea baba mdogo, lakini Mungu atakutetea tu. Ndio kijana wangu yule hamjui Mungu. Basi tukachukua pikipiki tukaondoka pale kwenda hospitali saa 3 ya usiku. Tulipofika kule dokta, tukafika tukaingia kwenye chumba cha dokta. Sasa dokta akatuuliza kama mimi ndio nimebeba. Mama yake kachoka, mama yake analia akachoka kabisa. Nikamwambia twende mtoto atapona tu. Sasa yule mzee akaniambia dada, mtoto wangu si kama atapona kwa mafuta ambayo uliokunywa na wewe ndio umesababisha. Nikasema atapona tu, lakini Mungu atatenda mwenyewe. Nikaingia kwenye chumba cha dokta, kwa dokta akaniambia dada, mtoto umempa maziwa. Nikamwambia maziwa tumempa. Akasema dada, usio na wasiwasi. Kama umempa maziwa basi maziwa amefanya kazi, sio rahisi. Akaniambia atakuwa huyu ni mzima tu. Kwa hiyo nenda kanunue ndani chupa ya dawa duka la madawa inauzwa 3000 nimchome sindano. Basi nikaenda pale pale nikakimbia, akaniambia fanya haraka. Nikaenda kununua ile dawa nikamletea daktari akamchoma sindano. Hakika daktari alimchoma sindano na mtoto alikuwa anapumua pumzi yani ambaye hawezi kupumua kabisa, yani anapumua pumzi yani ya kama amebana fulani hivi. Sasa mimi nilikuwa sasa mimi nikaa niko nje nikaa naomba. Nazunguka pale sasa kama naomba mwenzangu yuko hospitali sasa shughulika na mimi naomba nazunguka naomba nazunguka nakemea na naomba. Daktari alimchoma tu sindano, ile pumzi alikuwa anapumua ni kama kwa kubanwa, pumzi akawa anapumua vizuri. Kidogo kidogo akalala usingizi. Akalala usingizi kabisa, akalala usingizi pale kama nusu saa nzima hivi. Mtoto alipoamka akaanza kuita mama, baba, namtaka baba. Yaani mtoto yuko vizuri.
Amen.
Namtaka baba, nataka mama yake akamwambia baba yuko nyumbani. Akamwambia twende baba tutamkuta nyumbani. Kwa kweli tukatoka pale tukapanda pikipiki kuja kurudi nyumbani, mtoto kafika pale nyumbani. Mtoto ni mzima kabisa, tukampa uji akanywa vizuri na tulipolala akaamka yuko vizuri kabisa.
Amen. Haleluya. Mshangilie Yesu kwa makofi.
Kwa hiyo
Bado makofi hayajatosha wapendwa. Amen. Amen. Amen.
lingine pia napenda kumshukuru Mungu, mtoto wangu Dori alikuwa anasumbuliwa sana na kichwa sana. Alikuwa akiuma kichwa na akiuma kichwa na mama masikio yote yanaunguruma kama kuna vitu vinazunguka kichwani kwa kwenye masikio. Kwa kweli nilikuwa nakuja kwenye mambo ya watoto nikaa naomba naambia Mungu, naomba mimi jinsi ninavyokutumikia hivi, naomba mtoto wangu mponye kile kichwa. Mponye kichwa kesho, nikaa nakuja naomba. Kwa kweli mtoto wangu tokea siku hiyo mpaka hivi leo mtoto wangu hajalalamika kichwa wala nini, ni mzima kabisa. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen. Amen. Haleluya. Mpe Yesu makofi tena.
La tatu, kwa kweli bwana mtumishi wangu anasema kwamba mtumikieni Mungu kwa uaminifu. Mimi kwa kweli tokea natumia simu tokea 2015. Tokea 2015 kwa kweli sikutumia simu tena na nikawa tena sina mahali pa kupata simu. Lakini kwa kweli nikaa nikienda kwenye maombi nikaomba Mungu, napewa Mungu kwamba kwa nini wenzangu wote watumie simu mimi situmii simu? Kwa sababu hata shemeji zangu wengi walikuwa wananisema wananiambia wewe shemeji nao umezidi umaskini sana. Sema yani wewe simu hauna na sisi hivi tukitaka kusalimia tunashindwa. Hata tukitaka kutumia kijela kidogo tutakutumia kazi simu hauna. Wewe utakaa wewe bila simu mpaka lini? Basi kwa kweli nikaingia saa nyingine naomba nikaomba na Mungu nataka mtendee nipate simu.
Amen.
Najua Mungu mwaminifu, iko siku moja simu nitapata. Kwa kweli imeenda nikaomba Mungu kwa juzi kati hapo wiki iliyoisha ile. Kuna mtoto wangu anakaa mjini kule. Basi nikasikia hapa anakuja ananiambia mama, simu hapa nimekuletea simu mpya kabisa utumie. Kwa kweli nimemshukuru Mungu sana, nikasema kwa kweli Mungu unatenda.
Amen. Hallelujah. Amen.
Kwa hiyo mpaka sasa namshukuru Mungu, hata simu ninayo, najua yote niliyoomba Mungu ameyatenda.
Amen. Mpe Yesu tena makofi kwa ajili ya matendo ya Bwana.
Amen.
Mpe mwingine sasa maiki. Hongera sana, hongera sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu. Ijumaa maombi wanazoni walikuja kufanya kwangu usiku, tukafanya maombi pale nyumbani.
Amen. Amen.
Mamangu naye alikuwa yani ana amani. Tukafanya maombi pale, lakini mama hakuweza kutoka nje kwenye yale maombi. Tukafanya maombi, baada ya maombi nikaingia ndani. Nilipoingia ndani, namshukuru tangu siku ile mama ana amani.
Na kingine pia namshukuru Mungu, niliumwa, yani baada ya yale maombi niliumwa mguu mmoja usiku, yani sikulala, mguu mmoja tu unauma kwenye goti.
Aha.
Yaani goti linaniuma, linapasua, linauma ile Ijumaa.
Aha. Okay.
Mpaka kucha asubuhi nikasema mbona usiku sijalala, mguu unaniuma tu, nitaweza kwenda kubeba mchanga kweli leo Jumamosi?
Aha.
Nikasema nitaenda tu hivyo hivyo. Sasa ikabidi nimwambie mama, nikamwambia mama, nakuachia huyu mtoto, mimi naenda kufanya kazi ya Mungu kule kanisani, naenda kubeba mchanga. Mama akaniambia hapana, na mimi naenda kanisani kwangu na mafundisho ya ubatizo. Nikamwambia basi nikawa nafikiria sasa, nikasema sasa nitaendaje kufanya kazi ya kubeba mchanga na huyu mtoto? Mungu akanikumbusha kuna kipindi nilikuwa nafanya biashara naenda na mtoto. Tena nilianza biashara nilikuwa nafanya na mtoto ambaye ni wa miezi 2, lakini nilikuwa naenda nafanya ile biashara.
Aha. Amen.
Nikasema hii ni nia ya adui kwamba nisiende kufanya kazi ya Mungu. Huyu mtoto anatembea, niache kwenda kubeba mchanga.
Amen.
Nikambeba mgongoni, nikaja kanisani.
Amen.
Nimekuja nikaanza kuchota mchanga, naenda na mtoto anatembea mwenyewe, tunashuka mpaka kule mtoni, tunarudi hivyo hivyo. Raundi ya kwanza, ya pili, nikiwa nimefika njiani, ghafla nikaona nani majani pale niliko kanyaga hivi yakajigusa, yakawa yanaendelea kujigusa mpaka kule mbele.
Amen.
Nikasema ni kitu gani?
Aha.
Naangalia kwa mbele hivi, akakata nyoka mkubwa sana, naona ambapo kwa nyuma yangu ndo alikuwa mtoto.
Aha.
Nikarudi nyuma hivi mbio, nikawa kama nataka kumkanyaga mtoto, lakini ule nyoka akawa ameshapita.
Amen.
Nikasema sasa, mbona ni raundi ya pili tu, huu mchanga nitabeba kweli?
Amen.
Na nyoka ndio huyu.
Tabeba kwa jina la Yesu.
Nikasema nitabeba tu kwa jina la Yesu. Pale pale nikasema ameshapita na mimi napita.
Amen. Amen.
Nikabeba ndoo yangu, kaendelea kubeba. Nimebeba, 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 nimekuja kufika raundi ya 7 ndo mtoto akaanza kuchoka, shauri ya ule mlima. Nikasema nitaendelea kubeba.
Amen.
Nikaendelea kubeba, mtoto akawa analia. Nikasema ee Mungu nakushukuru hata kwa kubeba hivi, kwa sababu mguu ulikuwa unaniuma ile Ijumaa mpaka nikasema hii Jumamosi naona kama sintaweza.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, ule mguu uliokuwa unapasua na nilipandisha hicho kilima na mchanga, yani nilibeba, lakini sijasikia mguu umeuma.
Amen. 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 Amen.
Hata jana mchana sijasikia tena mguu, hata sasa hivi nasikia miguu yangu, na ulikuwa unauma mpaka nikasema sasa huu mguu ni ugonjwa gani?
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen. Mpe Yesu makofi. Kumbe kuna magonjwa mengine ambayo yanaondoka unapojitoa kwa ajili ya Bwana. Kisha jitoa tu kwa ajili ya Bwana na Bwana anajitoa kwa ajili yako.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen, amen.
Pia namshukuru Mungu kwa kunilinda kwa kweli, kama miezi 6 7 sijafanya kazi ya kuingiza hata shilingi 100.
Okay.
Lakini nashukuru Mungu kwa neema ya ajabu ninakula.
Amen.
Sijawahi kuacha kula kutwa mara 3.
Aha.
Na namshukuru Mungu pia. Yaani kwa jinsi ninavyokula ni kwa namna ya ajabu. Yaani ile ile Mungu riziki ambayo ananipa.
Amen. Amen.
Yaani hapo kuna nguvu ya utoaji. Hata kama umepata shilingi ngapi huwa na mega.
Amen. Amen.
Natoa ile ambayo najua kabisa hii napeleka kwa Mungu. Hata kama ni 2000, ni 4000 natoa. Yaani nimejikuta ndani ya hiyo miezi 6 sijawahi kulala na njaa, wala watoto wangu hawajawahi kupungukiwa.
Amen. Amen.
Na naamini Mungu atafanya njia, nitaanza kufanya kazi ya kupata pesa.
Amen. Kabisa kabisa.
Amen.
Amen. Mpe Yesu makofi mengi mengi. Hongera sana. Mpe mwingine au naendelea? Kuna shuhuda nyingine? Oh, amen. Yes.
Pia napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya jana.
Amen. Ehe. Angalia kanisa huko, watu wanataka wakuone.
Kwa siku ya jana
Kwa siku ya jana ilikuwaje siku ya jana?
nilikuwa nimeenda shule.
Ehe.
Nilipofika shule nikafanya mtihani vizuri wa hisabati.
Ndio.
Sasa tukafika ule muda wa kuruhusiwa, kichwa kikaanza kuniuma vibaya, yaani hata njiani nilikuwa sioni kabisa.
Aha.
Sasa kuna sehemu nilifika, kuna mama akaniambia, mtoto, mbona huoni mbele? Akaniita pembeni.
Mtu fulani.
Mama yule.
Ah, akakwambia huoni mbele. Okay.
Akaniita, nikaenda mpaka kwake. Akaniweka sehemu kama kuna kwenye kiti, nikalala hapo. Sasa nikampa namba za mama akampigia, ndo nikapata nanilio bodaboda ikanipeleka mpaka mtoni.
Aha.
Sasa nilivyofika mtoni, mama naye akafika. Yaani nilikuwa miguu hii ilikuwa haiwezi hata kutembea, lakini namshukuru Mungu nilifika nyumbani, mama alinipikia uji,
Amen. Amen.
Nikapata nguvu.
Aha. Amen.
Namshukuru Mungu, nilimeza panado na dawa nyingine.
Amen. Aya, asante ndani, mpe mama labda na yeye amekuja pale, ama una lingine karibu.
Na namshukuru Mungu nimepona, na mchungaji aliniombea kwenye simu.
Ah, kwenye simu. Haya, asante, Mungu akubariki. Labda mama na jambo la kusema. Haya, asante.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kweli kama Danieli anavyosema, alitoka nyumbani asubuhi akiwa na afya njema tu.
Amen.
Baada ya muda kama saa 4 nikasikia simu inaita, nikaenda kuichukua. Naona anayenipigia ni mtu ambaye simjui, maana mtu ambaye nimemsevu kwenye simu lazima jina lake lipo. Akaniambia hapa unaongea na Mama Abu. Nikamwambia ndio. Unasemaje ndugu yangu? Akaniambia kuna mtoto anaitwa Daniel hapa, nimemkuta barabarani pale amekaa, ameshatapika tapika pale. Sasa na mimi nikamchukua nikamsogeza mpaka nyumbani kwangu. Nikamwambia kwani hajafika shule mpaka saa hizi? Akaniambia ameniambia yeye mwenyewe amenihadithia akatoka shule vizuri, ila sasa baada ya kufika maeneo haya kaanza kujisikia vibaya ghafla. Basi nikamwambia ndugu yangu, naomba unisaidie tu mtoto, unisaidie kumtafutia pikipiki imlete mpaka nyumbani, maana maeneo alipo hawezi tena kurudi mpaka Magoe peke yake hospitali. Naomba tu aje nyumbani, alafu huduma nyingine zitaendelea baada ya yeye kufika. Akaniambia hakuna shida. Kwa yule mama alifanya vile kama nilivyomuomba, na mtoto aliletwa mpaka mtoni.
Amen.
Muda huo tayari ndugu yangu ameshaniambia tunaenda kuchota mchanga. Nikamwambia kweli najiandaa, lakini sasa baada ya yeye kuja kunipitia nikamwambia kuna taarifa imenijia hapa, hebu twende mtoni, Dani amekutwa huko anaumwa, kwa hiyo ngoja niende nikampokea, analetwa na pikipiki. Kweli tukaongozana naye na ile pikipiki iliyomshusha Dani ndio aliomba mdogo wangu akaja na nikuendelea na ratiba za kanisani. Basi nikamchukua mtoto huyu. Mtoto ananiambia siwezi kutembea kabisa, miguu imekata.
Aha.
Nikamwambia Dani usiniletee masiara. Akaniambia mama, siwezi kutembea kabisa. Yaani pale kuna ng'ombe zilikuwa pale ambazo zina tabia hata ya kufukuza watu.
Amen. Mm.
Lakini Dani ni mwoga, aliniambia mama, hapa siwezi kutembea.
Mm.
Nilijikuta nambeba Dani kwa awamu nyingine kama mtoto mdogo. Sijawahi kumbeba kweli katika mambo ya maumivu.
Amen.
Lakini nilimbeba Dani jana, kwa siku ya jana mpaka nyumbani akiwa hawezi chochote.
Asante. Aha. Ah, hongera sana.
Sasa nimefika pale wakati namuuliza Dani ni nini kimekukuta? Dani haongei tena. Dani mdomo umejaa sijui ni mate, sielewi ni nini.
Okay.
Kwani Dani ni nini, umekula nini?
Mm.
Akaniambia hata hela ulionipa mama sijaila, hii hapa. Nimekunywa tu maji ya 100.
Mm. Ehe.
Nikamwambia hayo maji umeyanywa katika mazingira gani? Oh, nimenunua tu sijui ni maji ya kiroba, mwenyewe kasema hata sielewi.
Okay.
Nikamwambia haya. Kwa hiyo hujala chochote? Akaniambia sijala chochote. Basi nikamwambia hebu kaa kwanza tuombe, maanake hata wakati nimebeba babake alinipigia simu.
Ndio.
Akaniambia ukifika nyumbani muombee. Wakati sasa namwambia hebu kaa kwanza kabla ya huduma yoyote tuombe, maanake hiki kitu sijawahi kukiona.
Ndio. Mm.
Yule tunakaa tu tunajiandaa pale, ndio mtumishi na wewe ukanipigia simu.
Mm. Okay.
Ukaniambia kwamba ukawa umeniuliza hali ya mtoto, nikakupa hali halisi na ukaniambia hebu mkalishe. Nikakwambia tayari, maanake tayari nilishaanza kumkalisha mimi mwenyewe.
Okay.
Ukaniambia tuombe. Kwa kweli tumeomba pale ulivyoomba mtumishi.
Mm. Amen.
Dani alilala.
Amen.
Wakati ule amelala nikatengeneza uji, maanake nimeshaambiwa ametapika. Yule mama ameniambia kule katapika na hata pale nyumbani kwake ametapika.
Okay. Okay.
Basi nikakoroga ule uji, nikauweka machungwa, maana nilikuwa na machungwa nyumbani. Nikaweka na sukari kidogo, nikampa akaunywa.
Ndio.
Nikasema kama kutapika sasa tuone kama atatapika tena, neno la Mungu hapa limeshapita.
Amen.
Amekunywa ule uji akaniambia mama asante napumzika.
Amen.
Akapumzika. Imefika mida ya saa 10 akasikia Eze, manake Eze ana mpira upo huko nje.
Amen.
Anasikia Eze anapiga mpira na wenzie. Sasa akatoka akaanza kupiga mpira.
Amen. Amen. Hallelujah. Mpe Yesu makofi.
Nikamwambia umepona? Akaniambia nimepona mama. Nikamwambia unaona maombi yalivyo na nguvu. Unaona jana nilikuwa nakwambia usiku ule twende kwenye maombi, ukaniambia asubuhi tunatakiwa tufanye mtihani.
Mm.
Mama, naomba tu nilale mimi ninaposoma mbali, nilale manake asubuhi natakiwa nikafanye mtihani. Nikamwambia haya yote yasingekupata kwa sababu ule usiku tungeenda tu kuomba na Mungu angekuondolea uchovu wote na ungeenda kufanya mtihani, wala nisingekuja kukubeba kama nilivyokubeba saa ile.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo nashukuru mchungaji kwa maombi baada ya kumwombea Danieli. Sijampa dawa yote zaidi, ni panado tu.
Amen.
Alikunywa tu panado na ule uji na hajarudia panado nyingine kwa kweli.
Amen. Amen.
Namshukuru mtumishi.
Haleluya, mpe Yesu makofi kwa ajili ya uponyaji wa Bwana.
Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Amina mtumishi. Naomba naongeza kidogo. Kwa kweli ninazidi kumshukuru Mungu kwa kupitia mtumishi.
Aya, karibu.
Jambo atakalo kuombea likashindikana.
Amen.
Yaani ni mengi ambayo ninayo ya kushuhudia juu ya mtumishi, lakini namuomba Mungu atanipa kibali siku nyingine, wala siweki nadhiri wala nini, lakini najua Mungu atanipa kibali kwa sababu kuna kipindi nimepitia mambo magumu kwa mara ya kwanza kumjua mtumishi huyu, na alitamka kitu kikubwa nyumbani kwangu na kikatokea.
Amen. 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 Kweli.
Kwa hiyo najua ipo siku Mungu atanipa kibali niweze kuyasema.
Amen. Haleluya.
Yaani sio kwamba ni muongo na sio kwamba anaongea, yaani anapokuombea na kuombea kwa kumaanisha.
Amen. Amen. Amen.
Unaona? Yaani maana hata baadaye alipopiga simu nikasema sasa, alipomwambia mtumishi nikasema ina maana amekuwa hana imani mimi nikiomba mtoto atapona, lakini kumbe kweli
Amen. Amina.
kuna kitu ambacho Mungu amekiweka kwa baba huyu, na kweli mtoto ameendelea vizuri.
Amen. Amen.
Hajanisumbua tena kula, sijui nikamwambia tena usiku nikampa ile nikamwambia nenda kachukue panado ili usiku ukizidiwa labda ufanye nini, umeze tuende hospitali.
Amen.
Akaniambia mimi simezi panado, labda nikuletee tu wewe mwenyewe.
Amen.
Kaleta panado ziko pale pale ndani ya gari.
Haleluya. Akawa na imani katika Kristo Yesu, nimeshapona.
Amen. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa maombi yako mtumishi.
Amen.
Mungu azidi kukubariki.
Amen. Amen.
Amen.
Utukufu kwa Yesu. Mpe Yesu makofi mengi mengi. Haleluya, haleluya. Ni kweli kabisa alichoshuhudia ni sawa, na jina la Bwana libarikiwe. Ehe, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana amekutendea nini? Kulikuwa na nini? Ehe.
Namshukuru Mungu kwa maombi ya mchungaji.
Ehe.
Kutokana na huyu mtoto hapa niliombeba huyu mtoto, na kama wiki ya pili sikufika hapa kanisani, nilikuwa namwacha nyumbani.
Okay.
Huyu mtoto alikuwa akifika usiku hatulali.
Okay. Ndiyo.
Yaani mtoto analia tu muda wote, nampa ziwa hataki, chakula anakula vizuri tu, akishiba namuogesha, yaani analia tu.
Ndiyo. Ndiyo.
Alafu ikifika saa 3 kamili ndio mtoto anaanza kulia mpaka saa 11.
Ehe.
Tunakesha tu mimi na mama, tunaomba, tunachoka. Tunaimba nyimbo zote za kanisani, tunachoka. Mbona mama bwana mimi hapa. Mimi nifanyeje?
Ah, mpaka tenzi zote zinaisha.
Yaani mama mimi nimeshaomba hadi nimechoka, mama anambeba. Mama akimbeba tu mtoto analala hadi kunakucha.
Ndiyo. Ehe.
Mchana tunashinda vizuri, asubuhi ikifika usiku saa 3 mtoto analia.
Ndiyo. Ehe.
Nikimweka kitandani kwangu hataki, nikimbembeleza hataki, nikimwimbia hataki.
Ehe.
Naomba maombi nayojua mimi yote, japo nimeokoka sio muda mrefu, hawezi kuelewa.
Amen.
Lakini nikimpeleka tu kwa mama analala. Nikasema hii nini? Au ndio ile babake ananiambia kwamba utakuja kunitafuta kwa sababu mtoto atakusumbua tu. Au ni maagano ya kwao Tanga huko mimi siyajui. Kwa nini?
Aha.
Nikasema lakini hapana, mtoto kashatiwa wafu na mchungaji.
Ndiyo, kweli.
Kwani simpigie mchungaji simu?
Mhm.
Majuzi sijui kwa Ijumaa ile nikapeleka hospitali, akasema peleka kwanza hospitali. Nikapeleka hospitali akapima malaria hana. Sasa nikasema hii nini?
Mhm.
Tukalala. Sasa usiku akawa analia, nikasema itakuwa ni shetani. Sijui kwa nipigie mchungaji simu.
Ndiyo.
Nikampigia mchungaji simu usiku, sijui kwa saa ngapi, mchungaji, naomba umuombee mtoto.
Aha.
Mtoto analia muda wote kwenye simu, nadhani hata mchungaji alikuwa anamsikia.
Ni kweli, ni kweli, nilisikia.
Mtoto analia muda wote, mimi sielewani na mchungaji, mara nikakata simu, nikasema nitaelewana nini? Mchungaji akapiga, nikapokea, mtoto akawa analia, akamuombea, akaomba, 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 japo alikuwa analia mtoto akaomba.
Aha. Aha.
Nikakata simu, mchungaji akasema uwe na imani. Nikasema asante mchungaji. Nimekaa kama nusu saa, mtoto akashikwa na usingizi akawa amelala hadi saa 11.
Aha. Amen.
Toka mchungaji alipomwombea juzi jana tumelala hadi sasa hivi ananikubali.
Amen. Aha.
Yaani hata kama nikimpa mwingine analia.
Amen. Mpe Yesu makofi. Haleluya, haleluya.
Yaani namshukuru Mungu sana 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 kwa sababu hata maziwa yenyewe alikuwa analia mwisho wa siku.
Jina la Bwana libarikiwe.
Nasema sasa maziwa mtoto akishalala bila kunyonya anasema yanachacha. Inakuweje mtoto anataki wala nini? Lakini kwa kweli mchungaji huyo Mungu ambariki sana. Sana sana sana, yaani sana, kwa sababu mtoto amenisumbua karibia wiki.
Amen.
Mtoto hataki kunyonya kabisa, anitaki mimi, anataka tu mama.
Amen.
Yaani hataki hivyo.
Amen.
Kwa kweli mtoto kama huyu amkatae mama yake, anataka tu bibi yake tu, anitaki kabisa.
Ah, hii ni balaa.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Huyo ni shetani. Mapepo yalikuwepo.
Na kwa sababu alitiwa wakfu mwezi mmoja nikamleta hapa, bibi alinileta pamoja na Mapita. Nikaja mchungaji akamtia wakfu hapa.
Ndio, ni kweli.
Kwa kweli hilo lilikuwa kinga yake. Bila hivyo huyo mtoto sijui kama hata ningekuwa naye. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo.
Ni kweli. Haleluya. Amen. Mpe Yesu makofi tena. Mbona sioni makofi wapendwa? Watu wanashuhudia Bwana alichowatendea. Ni kweli mtoto, wakati nimepata taarifa hii kwa simu, yani kuwasha simu tu, yani kelele ndo zinapokea kwenye simu, kelele kelele, hata naongea sasa, mtaombaje? Analia. Hapana, wala usiwe na hofu. Inawezekana shetani yuko mahali, pepo kuna mahali limegusa, kwa hiyo linafanya kelele ili mtoto asipokee muujiza wake. Na huyo alishawekwa wakfu, na mimi nikishaweka mtoto hapo wakfu, nikampokea nikamweka hapo, basi nilikwambia shughulika na mambo mengine ya kwako, sio ya mtoto. Amen. Kwa sababu ameunganishwa katika ulimwengu wa roho na madhabahu ya mbinguni. Amen. Kweli kama anavyosema, tuliomba na Mungu amefanya. Najisikia amani na furaha kwamba mtoto yuko hapa na jina la Bwana libarikiwe. Amen. Utukufu kwa Yesu Kristo. Amen. Hongera, karibu na wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa kunilinda tangia jana na masaa.
Aha. Amen.
Mimi nilikuwa naumwa.
Aha.
Jumapili, sijui ilikuwa tarehe ngapi, nilikuja hapa kusali lakini sikumbua. Nilipofika nyumbani, mama akaniambiaje, kwa kuwa unaumwa kichwa basi twende hapo hospitalini.
Mhm. Ndio.
Tulivyoenda nilipewa dawa za kutumia, Panado, mseto na dawa za vitamini B. Nilitumia zile dawa mpaka zikaisha.
Aha.
Wiki ya kwanza sikuenda shule, nilikuwa nakaa nyumbani tu. Lakini nilipomaliza zile dawa, ilikuwa siku ya Jumapili, nimekaa nyumbani. Nikasemaje, leo natakiwa niende kwenye ibada lakini sijisikii.
Mm.
Nikatoka nje, nikapiga mswaki vizuri, nikaingia ndani. Mama akaniambiaje, washa jiko upike uji. Nikamwambia mama sijisikii.
Mhm.
Akaniambiaje, basi nikununulie maziwa. Nikamwambia mama sijisikii. Yaani kila kitu kwangu nilikuwa naona yaani sijisikii kutumia.
Mm.
Nikasemaje, basi ngoja mama nikuache hapa ufue hizi nguo, mimi naenda kulala. Nilivyoenda kulala, yani sijui nilipitiwa na nini, yaani kilikuja kitu kikakaba hapa, nikatapika.
Aha.
Ile kutapika yani ndo nikaishiwa nguvu, yani moja kwa moja sikujielewa niko wapi.
Mm.
Yaani pale mama alipokuja mara ya mwisho nakumbuka alivyoniita, yani nilimuitika mara moja. Lakini mwisho wa siku nilijikuta hospitalini nimelazwa.
Mhm.
Nikauliza kwani kuna nini? Wakaniambiaje, wewe unaumwa. Nikasema nimeumwa saa ngapi wakati mimi nilikuwa nimelala? Akaniambiaje, umepimwa na dokta amesema kuwa pressure ilishuka. Sasa mimi nikajiuliza hii pressure mimi mtoto mdogo naitoa wapi?
Aha.
Sasa pale
Presha ya kweli au ya kutengenezwa? Endelea. Mhm.
dokta akawa ananiuliza, wewe unasoma? Nikamwambia ndio nasoma. Unawaza nini? Nikamwambia dokta, mimi siwazi kitu chochote.
Masomo tu, nawaza masomo. Aha.
Wakasema wewe unaficha. Nikamwambia kweli mimi sifichi, ukweli ndio huo. Sasa nimekaa pale, nikawa najisikia vizuri tu, nikamwambia mniruhusu mimi niende nyumbani. Wakaniambia tuweke drip nyingine. Nikamwambia hapana. Nikawa nimekaa pale mpaka saa 8, tukawa tumeruhusiwa, tukawa tumerudi nyumbani.
Aha.
Kufika nyumbani mama akapika uji. Mama alikuwa ananiambia nilivyozidiwa pale, alivyonipeleka hospitalini kulikuja majirani wengi. Na wengine alikuwa anawafukuza, ananiambia naombeni mtoke nje tumpe nini geni.
Ehe, mwishowe, hebu nenda moja kwa moja, mwishowe ikawaje na mpaka leo umesimama kushuhudia?
Mwishowe mama alipika uji, nikanywa vizuri.
Aha. Mhm.
Akaja jirani mmoja pale akawa amekaa, mama akamwacha, akawa ananiambia je, kunywa uji. Nikamwambia mama nimeshiba. Akaniambia kunywa uji mpaka umalize. Nikawa nimeumaliza. Akasemaje, haya mimi naondoka. Akawa ameondoka, tukawa tumebaki na mama pale. Bibi naye akawa amekuja, tukaandaa chakula, ndo wakaja waumini wa kanisa hili, Mama Isaya hapa, Mama Ebeneza na mke wa mchungaji. Akawa amekuja pale kuniona, nikamwambia mimi naendelea vizuri.
Lakini usiku wake akaja mchungaji na mzee wa kanisa.
Ehe.
Wakaa pale wamesema mtu atakaye kanyaga katika kanisa hili hatawezwa na mchawi wowote.
Mhm.
Kwa hiyo nilipokuwa nimekaa pale tukaendelea na ibada, mchungaji wakasema tuombe, tukaomba kweli, tukavunja nguvu pale za wachawi.
Mhm.
Walipomaliza mchungaji akawa amesema tu neno moja, mpime typhoid au kama ikiwa hamna, si tunaenda kuomba. Kweli mchungaji alivyosema ni kweli. Kama kesho yake tulikuwa tunakula usiku, tulisikia mama mmoja tu, siwezi kumsema jina,
Usiseme kama na nani.
akawa amekuja pale nyumbani,
Hajijui. Maana sijakawa hapa. Haya, endelea. Ehe. Na hapa hakuna huyo najua.
akawa amekuja pale nyumbani, Mama Neema, Mama Neema.
Ehe.
Mama akasema toka nje. Mama akatoka, akawa anampeleka nyuma ya nyumba, akaambia sasa unanipeleka huku wapi? Ndio bibi akamwambiaje, unasikia mchungaji alichosema, usifate huko, ukikutana nao huko akikupiga. Mama akasemaje? Ngoja nimsikilize. Akawa ameshuka kule chini, akamwambiaje, nani huko dadangu kazidiwa, kwa hiyo naomba hata unionyeshe hata dawa, yaani tumbo limejaa gesi. Mama akamwambia dawa? Mimi siwezi kujua dawa, au tuje tu tufanye ibada tuombe. Akasemaje hamna, hamna. Mama akasemaje, unaona leo wengine alosema mchungaji, maombi yamefanya kazi, wale waliokuwa wanakuchezea amewarudia wenyewe. Pale kesho yake tena yule mama akawa amekuja akasema, Neema unaendeleaje? Nikamwambia mimi naendelea vizuri, yaani tena nimepona, sina shida yoyote.
Mhm.
Akasemaje, aha, haya. Yule mama leo tuliambiwa na tumbo limejaa gesi akawa amekuja. Kufika ndani hana la kusema, kakaa tu anasinzia. Mama akamwambia au nikupe mkeka hapo ulale?
Mhm.
Akasemaje, hamna, ngoja nikae tu hapa hapa.
Mhm.
Mama akaanza, Mungu anasaidia, mchungaji kaja hapa kaomba. Sasa mnaona yanawarudia watu. Kwa hiyo jamani, geukeni mrudie Mungu.
Mhm.
Yule mama kakaa pale kazidiani, kakaa amelala. Sasa mama akasema huyu vipi? Akamshtua akamwambia mama yaamka. Akawa ameamka akasema, kumbe nilipitiwa, nilikuja kumuona Neema. Unaendeleaje?
Oho. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi, maana watakuja kwa njia moja, kwa njia saba watatawanywa. Walipofika hapo na akili ikapotea. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, malizia sasa, maliza kwa ufupi sana ili tumalize ushuhuda wako huu.
Kwa hiyo kufika pale yule mama akawa amesema mimi nikuja kumuona Neema tu, kumbe unaendelea vizuri.
Ehe.
Nikamwambia yani nimepona, nimepona na shule ninaenda na mtihani nimefaulu, nimepata division 1 ya 15.
Ehe. Ampe Yesu makofi. Haleluya, haleluya.
Kufika pale yule mama akawa ameondoka, lakini usiku wake nikawa nimeota ndoto. Ndoto hiyo sijawahi kuiota katika maisha yangu. Yaani nilikuwa nimelala, akaja mtu yani mwenye mabawa, yani nguo zake nyeupe zinang'aa.
Aha. Nakupa sasa sekunde 10. Ukiongeza nitakwambia utaendelea ushuhuda wiki ijayo. Haya, sekunde 10. Hiyo ya tatu. Aha.
Fika pale nikawa nimeota ile ndoto.
Aha.
Yule mtu akawa ananiambiaje, wewe umepona na umeshamkubali Mungu kuwa mwokozi wa maisha yako.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hiyo wewe unavyosema hutoogopa yani vitu vya watu, uchawi, ushirikina, ni kweli.
Mm. Mhm.
Kufika hapo nilipokuwa naota akawa amenishika machoni.
Aha.
Nilipoamka nashangaa kwenye kona nikamwona mtu.
Aha.
Nikajiuliza huyu mtu gani?
Eh.
Amejifunika, yani amevaa nguo nyeusi. Nikasema wewe una shida gani? Akawa ametulia tu. Una shida gani?
Aha. Aha.
Ndo pale akawa ameondoka. Nje tukawa tunasikia paka analia. Kutoka nje tukamkuta paka amekaa tu. Sasa nikamuuliza mama, huyu paka katoka wapi?
Aha.
Akati na ndani kulikuwa na mtu, na huyu mtu kapita wapi? Mama akaniambiaje, huwezi jua, kuna mtu tu ametaka akuonyeshe. Kwa hiyo.
Ulikuwa kwenye ndoto au ni wazi huyo ulimuona ana miguu myeusi ya jehanamu?
Yaani nilipomaliza kuota vile, yule sijui ni malaika
Malaika, sawa, ni malaika.
akawa amenishika hivi machoni, nikawa nimeamka. Nilipoamka ndo nikamwona yule mtu kwenye kona amesimama, yaani hana la kusema. Nikamuuliza, wewe hapo umefuata nini? Ndo pale akawa amepotea nje, sijui kilimkuta nini, nje tukamkuta paka.
Aha.
Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwa mambo alionifanyia.
Amen. Mungu akubariki. Piga tena makofi kwa ajili ya shuhuda hizi. Haleluya. Ni kweli sasa we uko huru, uko mzima. Kwa hiyo kumbe ugonjwa ulikuwa si wa kweli, si ndio? Usikimbilie nyumbani. Huko nyumbani kuna uponyaji. Sasa siongei kwa ajili ya neema, naongea kwa ajili ya watu wengi. Watu wengi wanaposikia hali mbaya hapa wanakimbia nyumbani. Sasa sijui nyumbani kuna nini. We unatoka hospitali unakimbilia nyumbani kusiko na hospitali. Sema mimi nina hali hii na hii, ili uombewe na Bwana afanye muujiza. Amen. Ni kweli shuhuda aliyosema ni sawa, tulisikia hiyo habari, lakini nilikuwa na mzee wangu pale, tumetembea maeneo yale, lakini nilimwambia mzee ya kwamba asubuhi tu wakati nakuja niliona kitu mazingira haya, na nilipoona kitu hicho mazingira hayo nikasema acha niende, lakini sikujisikia. Nilipofika pale bado sikujisikia. Kwa hiyo niliposikia kuna wagonjwa wawili wote wa kanisa hii, moja kwa moja nikaambiwa si kweli, si ugonjwa wa kweli. Kamwambia mzee tutaenda baadaye. Amen. Lakini ngoja niseme jambo moja, wapendwa, wewe ukishakuwa mwana wa Mungu usipoteze muda kuongea na watu mpaka wanakufanya usiende kwenye vipindi. Hujui wengine ni maajenti wa shetani. Tuko pamoja? Yaani ukiwa hivyo ndio maana unaweza ukapigwa kiurahisi. Kwa hiyo ninaomba wewe mwana wa Mungu jijue. Bwana ibarikiwe kwa ajili ya neema kwamba Bwana amefanya. Na kweli mzee, siku ile tulipoenda usiku tulisema ikiwa kuna aina yoyote ya mkono wa mtu, bora angetafuta nje ya kanisa hili ambalo tupo sisi. Si ndivyo nilisema? Ya kwamba naikuja kugusa mwana wa Mungu mwaminifu wa kanisa hii, amegusa moto na hata kaa salama. Tuko pamoja? Na ni kweli kabisa nachosema. Na pale mzee yeye aliwahi kupata maono, kaniambia kabisa, mchungaji, yaani mimi nimeshajua kabisa kwamba hii si ugonjwa, ila kuna kitu kifanya. Na alikisema pale pale tukiwa pale, kamwambia na mama yake kwamba hapana, sisi tunaona hiki. Amen. Kwa hiyo wapendwa, kikubwa tujitoe kwa ajili ya Bwana, tusimjaribu Mungu, jitoe kikamilifu. Amen. Asante, Mungu akubariki. Karibu sana na wewe Margaret.
Bwana Yesu asifiwe.
Nenda kwa ufupi sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa tulifanya mtihani wa robo muhula na tumefanya mtihani na tulipomaliza tukakaa kama wiki hivi, mwalimu akasema Alhamisi au Ijumaa wazazi watakuja kuchukua ripoti. Kweli Alhamisi ile mamangu akaja akachukua ripoti akarudi nayo nyumbani.
Ndio. Ripoti hiyo ikawa na ujumbe gani? Ndio tunaosubiri, ni division 1, 4 au 0.
Na mimi nilipomwona mama yangu nilipata shauku sana, nikasema nimepata divisheni gani? Nikarudi nyumbani.
Ndio.
Niliporudi nyumbani kwanza, nilipofika nikamwamkia mama, nikamwambia mama, ripoti iko wapi? Akaniambia ile pale, nikaenda nikachukua.
Ndio.
Nilipochukua, kwa kweli namshukuru Mungu nimepata division 1 ya 13.
Hey, haleluya, mpe Yesu makofi na nderemo na shangwe. Amen, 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 amen. Yaani bado nataka nisikie shuhuda ya Dani na Jose. Maana hawa ndio tuliwaweka hapa madhabahuni wako hapa. Yaani tuna Dani vipi? Majibu bado? Bado? Bado ipote. Naisubiri sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, ulivyosema Daniel na Jose, pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya Jose. Walifanya mtihani wa moko. Yaani nilikuwa nina mashaka naye, nikasema sijui huyu atakuwa kwenye namba gani. Lakini nashukuru Mungu kwa neema, nilienda pale shuleni nikaonana na mwalimu. Nikamwambia huyu mtoto ameniambia amefaulu mtihani wa moko. Sasa sielewi kwa sababu hao watoto saa nyingine ameniambia hivyo tu mzazi kunitia moyo. Mwalimu akaniambia mimi nilishakwambia, maana mwalimu wa shule yao ni Mwaya. Akaniambia nilishakwambia Mwaya gani anafeli, mwanao alifaulu.
Amen.
Kwa hiyo nikamshukuru, nikasema labda mwalimu amenitia moyo. Nikaenda kwa mwalimu wa darasa, nikamwambia mwalimu, huyu mtoto vipi, huu mtihani wa moku mliofanya imekuwaje? Akaniambia mwanao amefaulu kweli, Joakimu amefaulu.
Okay.
Basi kwa hiyo namshukuru Mungu pia hapa mchungaji amenikumbusha pia ni ushuhuda mkubwa.
Amen.
Amen.
Mpe Yesu. Nataka niseme mambo machache. Ninyi mlioshuhudia uwe nao ukujie. Amen. Lakini nataka kusema hapa hakuna uchawi wala uganga wala ushirikina kwa jina la Yesu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu naleta shuhuda zote hizi mbele za madhabahu yako. Tazama shuhuda hizi, utukufu ni kwako. Usimwache mwana huyu, usimwache baba, usimwache kijana, binti na mtoto waliotoa shuhuda hizi. Ninabariki shuhuda hizi kwa utukufu wa jina la Yesu. Nabariki kila aliyeko mahali hapa. Nami naomba uwepo wako na nguvu na mamlaka vile kwa pamoja nasi. Nimeomba haya nikiamini yamekuwa ni kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu, aendelee kukutendea ushuhuda uongezeke. Mungu akubariki akutendee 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 ushuhuda uongezeke. Twende na amani ya Yesu.